Za kimichezo. Ndani ya msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba mambo hayajawa mazuri. Ndani ya msimu huu kwa upande wa Simba mambo yameenda ndivyo sivyo, kwani malengo yao yote ambayo waliyapanga wameshindwa kuyapata. Hivyo kutokana na kushindwa kuyapata, tayari wameanza kutazama ni mahali gani ambapo walikosea, ni mahali gani ambapo inatakiwa wafanye marekebisho. Tayari wameanza timua timua ndani ya klabu hiyo, tayari wameanza kuwaondoa baadhi ya wachezaji, yani kuwapa taarifa kwamba hawatoweza kuwaongezea mikataba, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondolewa kwa mikopo. Sasa klabu ya Simba haijaanza na wageni kwanza, wameanza na wazawa. Ya maana kwamba wametaja orodha ya wachezaji wazawa ambao mwisho wa msimu huu wataondoka. Wapo ambao wataondoka moja kwa moja na wapo ambao wataondolewa kwa mikopo. Sasa hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao wataondolewa, yani wazawa kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania. Na siku ya kesho hapa nitakuja na orodha ya wachezaji wa kigeni ambao klabu ya Simba imepanga kuwaondoa baada ya kumalizika kwa msimu huu. Gadiel Michael. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba beki Gadiel Michael, beki huyu wa kushoto, hatoweza kuongezewa mkataba kwani mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, na taarifa zipo wazi kwamba Gadiel Michael atajiunga na klabu ya Singida Big Star ya huko mkoani Singida ambayo imepanda daraja msimu huu. Hivyo Gadiel Michael, mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri kunako Azam, kunako klabu ya Yanga, lakini tangu ajiunge na klabu ya Simba uwepo wa Mohamed Hussein umempa wakati mgumu, hivyo anaondolewa kunako klabu hiyo. Lakini pia Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha vitu, lakini taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba watamuondoa kwa mkopo. Bado wanamuhitaji kwa muda mrefu kutokana na umri aliyokuwa nao, bado ni kijana, hivyo atatolewa kwa mkopo. Lakini pia mkongwe Erasto Edward Nyoni moja kwa moja naye ni wakati wake umefika. Klabu ya Simba itaachana naye baada ya kujiunga na klabu hiyo mwaka 2017. Hivyo kwa sasa tayari klabu ya Simba wanataka kujenga timu ambayo itakuwa imara, timu ambayo itakuwa inapata ushindi kwenye kila mchezo. Hivyo tayari moja kwa moja mzawa huyo Erasto Edward Nyoni ataondolewa. Wakati huo Yusuf Mhilu, licha ya kutokupata nafasi kwa upande wa kocha Pablo, lakini pia hata uongozi wa klabu ya Simba umeona kwamba kwa upande wake itakuwa ni ngumu kuweza kuifaidisha klabu. Hivyo moja kwa moja taarifa zipo wazi kwamba klabu ya Simba itaachana naye Yusuf Mhilu.